Shamaliza kazi bana, tuondoke bana.
Usiende.
Nimeyataka nini dada?
Mimi mteja Marukusi saa ngapi? Mteja Marukusi saa ngapi?
Wewe ulimtaja nani kwa? Eh? Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Bwana uzuri dada anajua kwamba ameletewa zawadi na mpenzi wake wa maisha yake.
Wa ndoto.
Wa ndoto. Sawa bwana. Hapa kuna zawadi kuu mbili. Hii ya kwanza ngoja niweke pembeni, nikukabidhi hii hapa kwanza. Hiyo hapo ni keki.
Waridi.
Na imeandikwa kabisa hapo. Mtazamaji, keki imeandikwa kabisa waridi. Sasa nilikuwa naomba kama utojali uifungue. Kwa hiyo ulikuwa unakaa umekaa unasubiria surprise.
Najua. Najua. Mpenzi wangu lazima afanye hichi kitu.
Kwa hiyo ulikuwa una wasiwasi kabisa.
Hapana.
Sawa. Umkaribisha hata jirani.
Jamani.
Jirani umwambie.
Jamani.
Ionyeshe pale kwenye kamera watu waione. Bwana, hiyo ndio zawadi yake. Zawadi ya keki nzuri kabisa. Keki simple lakini nzuri. Kwa maana yake leo siku ulikuwa naenda kukata ya birthday, maana yake kupata keki yote.
Hakuna mwingine wa kunipa, lakini nilijua haitoweza kuisha hivyo.
Kwa ulijiandaa.
Nilikuwa najua kabisa chochote kinaweza kunifikia.
Na kwa ulivyokuwa una wasiwasi means kwamba uliambiwa kwamba utaletewa zawadi.
Hapana, lakini najua huyu mtu wangu hawezi kuniacha hivi hivi.
Kabisa.
Kabisa, kwa 100%.
Sasa mimi nataka nikupe habari njema kwamba huyo mtu wako yupo hapa na yeye amefika.
Kweli?
Yeye amefika.
Wapi?
Yaani nipo naye hapa lakini sasa yeye anataka kufanyia surprise.
Twende.
Ngoje, usiwe na wasiwasi. Kikubwa mimi na wewe hapa tupate sahani, tupate kisu, tukate keki yetu leo hapa hapa. Yaani leo mtaani kwako hapa tunapachangamsha.
Sasa nataka tumuone na yeye tukate.
Hamna shida. Yeye atakuja muda wa kukata keki. Mimi na wewe sasa hivi tuweke mazingira ya kukata keki kwa sababu bado hajafika. Yupo njiani anakuja.
Okay.
Kwa hiyo tungepata sahani, tungepata kisu, ukate keki vizuri. Hapa hapa tunamaliza leo.
Naomba unishikie.
Asante. Bana, nimeleta zawadi kwa dada hapa. Ameenda kuchukua kisu na sahani ili tuje kukata keki. Sawa. Bana, tunamsubiri dada, ameenda kuchukua vifaa kwa ajili ya kuja kukata keki yetu nzuri. Vishapatikana?
Aha.
Maana hii majirani hawaitwa.
Jamani, usiseme hivyo.
Hapa ungaita na majirani.
Mami, karibu keki.
Kuna keki hapa jamani.
Haya, asante.
Sasa ungekata kabisa uwawape na wao. Bana, keki inakatwa. Sasa hapa kuimba birthday hayupo.
Shaimbiwa.
Sawa. Sasa ungemlisha kabisa maana naona kama anatoka. Bwana anamlisha jirani yake wa hapa nyumbani. Haya bwana. Asante. Sawa. Sasa hapo watu tupo wachache. Kameramani pia usimsahau.
Okay.
Sawa. Majirani wengine hapo au?
Mida yao bado.
Au uishi vizuri na majirani?
Toka.
Sawa. Mimi nadhani zoezi la keki ungekata pia vipande kama vitatu vinne hapa ungeweka kwenye sahani, kwa sababu nimekwambia huyu mgeni wangu yeye pia naye anakuja na wageni wake, na wakija manake shughuli haishii hapo, anakuchukua kuna sehemu tunaenda kabisa. Kweli sikudanganyi.
Lakini kwa nini umekataa nisimuone?
Anakuja, yupo njiani. Sasa utamwonaje yupo njiani? Maanake anakuja na watu wengine, rafiki zake wanakuchukua na kukupeleka outing. Kwa hapo mkata vipande viwili vitatu sio mbaya kwa ajili yao. Bana, keki imekatwa. Sasa hii nyingine sijui uweke ndani au tuiweke tu hapa. Tuweke hapa chini hapa.
Asante.
Una kipi cha kumwambia wewe mwanaume ambaye amekufanyia mambo yote? Kwa ufupi kwanza kabla sijaenda kumchukua.
Nikisemea nielezee sitomaliza kwa sababu Sio hili tu, ni anafanya makubwa. Anafanya makubwa kwangu, anafanya makubwa. Yaani kila kitu ambacho kinatokea nategemea ni yeye.
Kwa hiyo anakusaidia kwenye kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo unampenda.
Kwani nisimpende?
Basi mimi nakuja hapo, siende popote. Kamera ile itakuwa inakumulika. Kameramani, kwa uaminifu mkubwa naomba ubaki hapo, nakuja. Nakuja, nakuja hapo, nakuja. Upo tayari?
Nipo tayari.
Bwana utajiri ashafika. Upo tayari?
Nipo tayari.
Nauliza tena, upo tayari?
Nipo tayari.
Kabisa. Sawa. Mimi naomba sasa kuna kitu nikufunge. Na kufunga kitambaa.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Sina kufunga kwa ajili ya surprise. Utaki surprise kubwa ambayo imeandaliwa kwa ajili yako?
Nataka.
Sawa. Mimi na bwana namfunga hiki kitambaa eh. Naomba unisaidie kushika kwanza. Hapo uoni kweli? Eh?
Sioni.
Uoni unaona?
Sioni.
Uoni kweli?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Uoni?
Sioni.
Sawa. Tajiri naomba uje. Tajiri. Tajiri. Naomba uje. Bwana tajiri wangu ameongozana na ndugu yake. Na wapo hapo kwa ajili ya kukamilisha hii surprise. Mwisho wa siku tuondoke na tukafurahi usiku huu. Je, upo tayari?
Nipo tayari.
Sawa. Zawadi zimeongezeka. Bwana mtazamaji, zawadi zimeongezeka. Hii tulisahau. Nishikie kwanza kiongozi wangu. Sawa, hapa kuna kofia, hapa kofia yako ya birthday. Sawa. Safi kabisa. La sio la.
Nafurahi.
Unafurahi eh? Sawa. Mbele yako kuna ndugu yake na tajiri. Nilikuwa naomba umlishe keki. Japo utakuwa unakisia, ila naomba uchukue keki. Naomba uchukue keki na umlishe. Huyu hapa. Huyu hapa.
Nipeleke mkono, sioni.
Atakufuata yeye, atakufuata huyu hapa. Happy birthday to you.
Thank you.
Sawa, lakini pia kuna mdogo wake pia mwingine tajiri. Sawa. Patamu hapo. Kwanza unajisikiaje?
Fresh tu jamani.
Wenyewe wanasema katika mahusiano yoyote, mahusiano ni mashemeji. Ni kweli kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa hiyo una neno gani la kuambia shemeji zako?
Nawapenda.
Unawapenda, si ndio? Kabisa. Sawa, na kaka yao anapendwa, si ndio?
Sana.
Bwana tajiri, yeye amesema hataki kula kwanza keki. Kuna jambo moja nataka nilikamilishe, nikisha likamilishe ndio umlishe keki. Je, upo tayari? Upo tayari? Upo tayari kwa ajili ya hilo jambo? Upo tayari?
Sana.
Bwana, hii hapa mkononi mwako. Naomba nikusaidie sahani mara moja. Tumsaidie kidogo. Sawa. Mkononi mwako inapopokea kwa mikono miwili ni zawadi kubwa sana. Hii hapa ni iPhone 14 Pro Max.
Really?
GB 256.
Sasa unifungue.
Ngoja kwanza usiwe na haraka. Bwana, hii hapa ni iPhone 14 Pro Max. Kwa ajili yako. Kwa ajili yako.
Nifungue basi.
Subiri sasa,
Nachungulia tu.
surprise hazijaisha bado. Surprise bado hazijaisha kwa ajili yako, hata usiwe na wasiwasi. Umenielewa? Kabisa.
Ndio.
Sawa. Hiyo hapa ni kwa ajili yako, ni iPhone 14 Pro Max mpya. Mpya. Sio used na wala haijatumika na mtu yeyote. Una kipi cha kusema?
Cha kusema nikwambie, naomba unifungue tu dakika moja.
Sasa nitakufunguaje na tajiri amesema bado surprise haijaisha? Maana yake tukufungue tustopishe surprise.
No, hapana.
Sawa. Naweza nikakushikia maana unaweza kadondosha na vitu kama hivi.
Sidondoshi.
Kwa hiyo hutaki nikushikie?
Sidondoshi. Sidondoshi bro.
Leta nikushikie. Sawa. Sasa kuna jambo la mwisho la kumalizia, na hili jambo ndo mahala ambapo watu wengi wananionaga mimi mbaya, mtazamaji. Lakini ubaya sio mimi, tatizo linakuwa kwa wao. Tajiri yetu hapa mbele ambaye ameongozana na baadhi ya ndugu zake na vijana wake, naamini unampenda sana, si ndio?
Anajua.
Na hiki alichokufanyia una nini cha kumwambia?
Nampenda sana. Mungu aendelee kumpa sana.
Na bila shaka kwako yuko peke yake,
Hakuna. Na analijua hilo.
hakuna mwingine.
Lakini kitu kingine cha kufurahisha, wewe hapo ulipo tayari una ujauzito wa mwezi mmoja.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na bila shaka ni ujauzito wake. Na bila shaka yeye ni baba mtarajiwa wa mtoto wako. Si ndio?
Ndio.
Kabisa.
Sana.
Wewe unatamani ukifika wakati wa kujifungua upate mtoto gani?
Nakumbuka aliwahi kusema taja mtoto wa kike na natamani nifanye vile anavyotaka itokee.
Wewe unatamani kama yeye anavyotamani kwamba mpate mtoto wa kike. Na wewe unahitaji mtoto wa kike. Sawa. Lakini ujauzito ndio kwanza mwezi mmoja.
Ndio.
Maana tuna miezi 8 mbele. Sawa. Tajiri anaomba umtaje yeye ni nani, jina lake, ambaye amefanya surprise hii yote. Jina moja tu au mawili au lile ambalo unapendaga kumuita mkiwa wenyewe. Ni nani? Yuko mbele yako hapa ambaye amefanya surprise zote, amenunua iPhone 14 Pro Max, amelipia keki na vikorokoro vyote vya kufanya kwamba ufurahie siku yako ya kuzaliwa. Anaitwa nani?
Kwa nini nimtaje?
Kwa sababu yeye ameomba umtaje.
Siwezi kumtaja.
Sasa huwezi kumtaja kwa nini dada? Na wakati yeye mwenyewe ameomba umtaje.
Siwezi kumtaja bro.
Kwa nini huwezi kumtaja?
Ni wa kwangu ndio na nampenda sana lakini siwezi kumtaja. Ni mume wa mtu.
Ni mume? Ni mume?
Ni mume wa mtu na ana familia.
Kwa mume wa mtu ndo hawezi kutajwa.
Sioni kama imekaa sawa lakini ningeomba unifungue then nikuone.
Usifungue, usifungue. Usikia dada, ipo hivi. Huyo mume wa mtu ambaye unasema ni mume wa mtu, si mpenzi wako?
Ni sawa, hayo ni maisha yetu sisi, yani tunavyoishi sisi wenyewe. So hivyo kuletana, hata kama natembea na mume wa mtu na mimba ya mume wa mtu ndo nifanye hivyo.
Sasa yeye mwenyewe mume wa mtu ameridhia na ameandaa mambo yote na yeye ndo ametaka atajwe. Kwa hiyo maana yake yeye mwenyewe ameliona ili analimudu mbele ya mke wake. Kwa hiyo mtaje tu, anaitwa nani?
Kwangu hapana. Nataka nije nivamiwe au?
Sasa yeye anakupenda na dada, sasa hapo naye unazingua dada.
Nafunga hichi kitambaa bro.
Usifanye hivyo. Mbona tulianza vizuri tu dadangu mimi na wewe? Yeye mwenyewe anaomba umtaje na yuko mbele yako, anaitwa nani? Mtaje tu.
Jamani.
Sawa, mtaje tu, yani anaitwa na yeye mwenyewe amelizia kwa yote, maana yake anamudu mke wake. Anamudu mke wake na wewe ndio umemshika pabaya. Yeye anaitwa nani?
Jamani.
Kwa hiyo dada unamtaja umtaje?
Hapana, yani sijawa hivyo kumtaja hivyo jina lake, lakini ni mpenzi wangu na tunapendana sana hivyo, lakini ananilipia yeye.
Wewe hapa kodi anakulipia nani? Maisha yako hapa mjini analipia nani?
Anaendesha yeye kila kitu.
Chakula. Sasa kwa nini unashindwa kumtaja wakati yeye mwenyewe ameomba umtaje? Mtaje tu dada, tumalize. Tunafanya mambo yanakuwa mengi. Joto kali tayari. Anaitwa nani? Tungekuwa sasa tushaondoka zetu, tupo huko viwanja, moja moto moja baridi. Sasa mbona unashindwa kumtaja?
Nikimtaja utanifungua hichi kitambaa.
Ukimtaja na kufungua kitambaa maana yake ni kukumbatiana, surprise zako zingine tunamalizia na tunaondoka. Gari inatusubiri hapo nje.
Okay.
Ehe, anaitwa nani? Bwana mtazamaji, muda ule ndio huo, anatajwa tajiri.
Mr. Marcus.
Anaitwa
Mr. Marcus.
Mr. Marcus.
Nini tena blaza hapa kilichobaki? Eh?
Hebu nifungue, hebu nifungue, hebu nifungue.
Nini kilichobaki?
Hebu nifungue basi.
Mr. Marcus.
Sikiliza bro. Van. Ivan, mimi mpaka kukuleta hapa kwa heshima, si ndio? Nimepoteza muda wangu mwingi sana kwa huyu mwanamke. Sawa? Nimepoteza hela zangu nyingi sana kwake takribani mwaka mzima. Sikia, kama wewe Mr. Marcus sijui uliomtaja ndio kila kitu. Sawa? Kwa nini uliamua kuja kucheza na hisia zangu?
Kwa bro hapa umekuja kufanya nini?
Eh?
Mimi nimekuja na hawa.
Umekuja kufanya nini? Kwa ulikuwa unajua unachokifanya?
Wao ndo Hawa ndo waliniagiza.
Ulikuwa unajua unachokifanya? Ndo amefanyaje? Ndo nini?
Ndo waliniagiza.
Ili iweje?
Sasa ungewauliza wao kwa sababu wapo.
Huwa mkarifa kama sisi tuna akili. Sawa? Mchezo mzima yeye mwenyewe anauelewa, si ndio? Sasa kwa nini kitu kama hicho ametufanyia? Yes. Kitu kama hichi nini? Eti Waridi. Waridi. Hey. Mwanamke. Ni nini hichi?
Kuhusu nini?
Sasa ndo nini?
Sikia, kwani wewe unamfahamu?
Simjui.
Huyu?
Simjui.
Basi bro, sikia.
Sasa hii simu amenunua huyu lakini.
Ah?
Simu amenunua huyu, keki alinunua huyu.
Huyu namjua.
Sasa umesema umjui sasa hivi.
Huyu ndo simjui, huyu ndo namjua bro.
Huyu umjui.
Huyu simjui, huyu ndo namjua.
Ujauzito wa nani? Ujauzito uliokuwa nao wa mwezi mmoja wa nani?
Huyu.
Wa huyo.
Ndio.
Huyo Mr. Marcus ni nani?
Mimi nimetaja Mr. Marcus kweli?
Ulitaja nani? Kwani brother unaitwa nani?
Ivan, sikia, asinifanye mimi mtoto.
Eh.
Mimi Jolam. Na oh, niache kwanza wali. Sikia.
Ngoja kwa
Haya ndio umeataka, ndio umeataka
Naomba sikia, sikia. Oh, sikiliza.
Hapo unajenga una akili sawa?
kutena, ndio umeataka.
Mimi sina nimekuja na wewe.
Ndio.
Sawa. Fanya tuondoke. Achana naye wewe. Umesikia wewe?
Sikia.
Subiri.
Umesikia?
Mimi huyu ndo namjua, huyu ndo
Sikiliza kwanza.
Sikia.
Sikiliza wewe.
namtaka.
Wewe.
Sikia.
Sikiliza.
Bro, shukrani kwa
Ndio.
Mimi sikujui wewe, mimi sikujui.
ambacho tumekitaji, si ndio? Tumeshafanikiwa.
Sikia brother.
Mimi sikujui.
Wewe.
Sikia brother, wewe unamjua, sikia, wewe kweli hakujui?
Hey. Mimi unamjua kabisa, ni mpenzi wangu na vitu vingi
Sikujui.
Eh?
sana nimedina naye. Na ameniambia ana mimba yangu mwezi huu.
Sikujui huyu.
Ya
Mwezi mmoja.
Mimba ya nani?
mwezi mmoja, just imagine.
Na nani?
Sasa imekuwaje?
Na nani?
Sikia.
Huyu ndo
Wewe tulia wote. Oh, nisiharibu CV yangu kwa heshima.
Sikia sasa. Wewe brother unamjua?
Bro, namjua kabisa, yani kabisa. Huu ni oa, almost mwaka mzima bro.
Na mna mahusiano gani muda gani? Brother,
Oh, mwaka ushaenda na sasa hivi ananifanya mimi mtoto. Sikia wali. Sikia.
mpenzi wangu.
Mkata usinishike. Usinishike.
Unasubiri nini uende?
Oh, nisikia. Sikia bro.
Unasubiri kuhusu nini msikia?
Bro, sikia wewe. Hey, wewe.
Wewe.
Tufanye kama si watoto sawa? Bro, shukrani, sawa. Mimi nimeacha kazi zangu nimekuja hapa.
Hapo umefuata nani? Hapo umefuata nani?
mimi wamenileta hawa. Hawa ndo wamenileta.
Nenda na huyu muache, huyu ndo mwanaume wangu.
Sikia, sikashamtaja wa Marcus sijui Mr. Marcus, wewe tulia kwanza wali usinichafue.
Ni wewe.
Sawa. Unalolitengeneza utalita. Wewe sikiliza blaza. Kwa sababu mimi ndo nimeamua kukuleta hapa. Sawa. Na mpaka nakuleta wewe blaza. Kwanza niseme samani sana wanaume wenzangu. Sawa. Mnisamee mimi. Sawa. Naonekana mpumbavu kwa ajili ya huyu mjinga mmoja. Sawa. Mwaka sasa hivi. Ila kila kitu mimi nasema naachilia. Ila isimu naondoka nayo.
Hapana, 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 mimi nakulia.
Sikiliza.
Huyo hapo hakuliliwe, wewe analilia simu hiyo kaka. Hapo hakuliliwe kaka, analilia simu hiyo. Haki ya Mungu tena.
Kama simu yangu. Sawa. Hizo pesa tufanye nilizozitumia zote. Nilizotumia zote kwake nimesahau. Sawa.
Sasa huu ujauzito utakuwaje?
Mimba ya kwake, mimba ya.
Si ndio wewe Marcus, tulia wewe.
Bro.
Mimba si umesema ya Marcus lakini.
Mimi nimesema Marcus saa ngapi we kaka, mbona unachochea mambo? Mbona unachochea mambo? Eh?
Hey, bro.
Na mimi mtaja Marcus sijui ndo nani.
Wewe
We mimi
Hivyo hivyo sikia, hey, wewe. Wewe, hey, bro, sikia.
njoo.
Tunashukuru sana. Umeshatuelewesha na kataja kwa mdomo wake mwenyewe na kahakikisha. Nashukuru sana. Mimi naondoka. Na wenzangu kwenda nyumbani.
Nenda bana, nenda.
Wewe sikia sasa usiondoke kwanza. Wewe dada. Huyu sikia, huyu hapa anamng'ang'ania huyu kwa sababu ya simu tu, hamna shida.
Sio kwa sababu ya simu, nina mimba yake. Huyu ndo baba wa mtoto huyu.
Una?
Huyu ndo baba huyu mtoto. Wewe unamng'ang'ania mada kuhusu Marcus, mimi Marcus simjui.
Mbona umemtaja Marcus? Na huyo Marcus amesema ni mume wa mtu.
Ah, Marcus.
Hujasema hapo ni mume wa mtu?
Nimekosea.
Basi sikia, huyu tungeuliza wapangaji wake wenzake kwamba anaingiza wanaume wangapi labda.
Mambo unapeleka wapi bro? Unapeleka wapi? Unataka nini? Unataka nini? Wewe unataka tukiachana unataka unafaidika nini?
Marcus ni nani? Yaani mimi ishi kubwa, wewe mara utembee na mume wa mtu, mara sijui wachanganya vijana, kuna magonjwa.
Nikiacha unafaidika nini? Huyu ndo baba mwenye huyu mtoto na huyu ndo mwenye huyu mimba. Sasa unataka kitu gani?
Sasa kama wewe baba mtoto malizaneni.
Ndio.
Ivan. Wewe.
Hapana.
Sikia. Mimi si ndo nilokuleta hapa.
Nipige nifanye chochote lakini wewe ndo baba wa huyu mtoto.
Mimi ndo nakwambia kwamba wewe hebu acha simu.
Lete simu.
Sikia.
Huyu nimekwambia hataki mapenzi, anataka simu.
Mimi naondoka na simu yangu, mimi naondoka nayo.
Nataka nampenda. Nampenda. Huyu ndo mwanaume wa huyu mtoto.
Sasa oye, hebu nipishe hapo mbele. Nipishe niondoke.
Kwani unasubiri nini mpaka sasa hivi unasubiri kitu gani? Si uende?
Kaka umesikia? Yaani hapo anakukataa tu kwa sababu una simu.
Si uende.
Hiyo simu si mpya na ndio inaomfanya anamng'ang'ania huyu mwamba.
Ase.
Ivan, mimi naondoka sasa hizo usiku, mambo yasiwe mengi kuamsha watu. Sawa. Mimi na simu yangu naondoka nayo. Sawa, nitajua mwenyewe nitauza, nitatumia, it is okay. Upendo umeshaisha kwa huyu. Sawa, wewe niache.
Bro, shukrani. Shukrani.
Hamna shida, wewe unaweza
Shukrani.
Niache.
kaweka
Bro, niende sawa.
Niache.
Shukrani bro.
bwana dada anang'ang'ania simu, apewe simu. Kwa kaka unakataliwa kisa una simu.
Ah, bwana, si unajua bwana wenzetu walioendelea. Wametoa zawadi nzuri, zawadiwa.
Kwa ulikuwa uongi.
Bro, mdemu nimemhudumia kwa vingi. Hii nimefanya leo surprise kwa sababu najua ni mpenzi wangu, si ndio? Nitampa zaidi na zaidi. Angalia vitu gani anakuja kunionyesha hivyo.
Niache kwanza. Niache kwanza. Oa, niache.
Sasa dada ungemwacha huyu ili aweze kwenda.
Atafuta sababu usiku.
Au kweli brother hiyo mimba.
Sikashamtaja hapo huyo Mr. sijui nani Marcus, it is okay. Abaki na huyo Marcus wake, waendelee kuishi. Alafu mimi aniache na maisha yangu. Wali
Simjui, simjui.
Bana si ngoja tuwaache, hao ni wapenda nao, ngoja si tuwaache.
Wewe sikia, si umekuja na mimi? Tunaondoka.
Sasa wewe amekushikilia.
Huyu atabaki hapa hapa kwake. Si haya atabaki
Bro, mimi naweza kuondoka?
Sasa sisi tunaondoka.
amsubirie Marcus. Niache
Mimi nashukuru Mungu yote okay.
Kameramani tuondoke.
Mimi
Kameramani tuondoke.
nani? Ivan, sikiliza.
Patanuka hapa sisi tushamaliza Nishamaliza kazi.
Ivan. Oh.
Bana tuondoke bana.
Sikia.
Nimeataka nini dada?
Mimi mteja Marcus saa ngapi? Mteja Marcus saa ngapi?
Wewe ulimtaja nani kwa?
Yaani mwisho wa siku naonekana mimi ndo nabebeshwa mzigo wa lawama, ila matatizo ya kwao wao wenyewe. Kwa niondoke, mwisho amani katoweka. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.